Kutoka hapa na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumatatu, Septemba 22, na leo tunakwenda kuzungumza na daktari bingwa mbobezi wa afya ya akili na mfumo wa ufahamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Mimi ni Roda Simba, nitakaye kuendeshea matangazo haya, lakini pia kwenye kamera nipo na Kuringe Mongi. Tutaungana kwa zaidi ya dakika 55 tunazungumzia madhara ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Dokta, habari za asubuhi.
Asante, asante. Kwanza niwashukuru sana Channel 10 kwa kuithamini hospitali yetu ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na kuona umuhimu wa kutualika asubuhi ya leo ili kuweza kuzungumzia kuhusu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Kama ulivyosema Roda, mimi ni daktari bingwa mbobezi wa afya ya akili, mfumo wa fahamu. Nimepata mafunzo katika chuo kikuu cha Stellenbosch kule South Africa na pia nimethibitishwa na bodi ya madaktari South Africa inaitwa Colleges of Medicine of South Africa. Pia nimepata mafunzo kuhusu magonjwa ya kupoteza kumbukumbu katika taasisi inayoitwa Global Brain Health Institute pale chuo kikuu cha California, San Francisco, Marekani. Kwa hiyo ninashukuru sana na lengo letu ni kuweza kuelimisha umma ili tuweze kupunguza kama sio kuondoa kabisa tatizo hili la kupoteza kumbukumbu.
Dokta, jana ndio ilikuwa maadhimisho ya siku hii ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Hivi tunapoanza kabisa kipindi chetu tukizungumzia ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, ni ugonjwa wa aina gani hasa tuweze kuufahamu?
Asante sana Roda. Ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ni moja ya aina za magonjwa ambayo yapo katika kundi la magonjwa ya akili, na kwa Kiingereza huwa tunaita dementia. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo kwa wingi sana, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba umesahaulika sana na hakuna uelewa wa kutosha, lakini pia haufahamiki sana. Kwa hiyo ugonjwa huu una dalili nyingi. Dalili mojawapo ambayo tumeizoea sana ni kupoteza kumbukumbu, na tunaposema kupoteza kumbukumbu maana yake ni tofauti na ile kusahau kawaida. Mtu anapozidi kuongezeka umri unaweza ukasahau ukawa uwezo wako wa kuhifadhi kumbukumbu sio mzuri kama ulivyokuwa kijana. Lakini unaposahau mfululizo alafu unasahau kiasi kwamba inaathiri utendaji wako wa kazi wa kila siku. Kama wewe ni mfanyakazi unashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya shida ya kusahau. Kama wewe ni tuseme ni secretary unashindwa kufanya kazi zako vizuri. Kama wewe ni daktari au muuguzi unashindwa kufanya kazi zako vizuri kwa sababu ya kusahau, basi tunasema huu tayari umeshaingia, hii hali imeshaingia kwenye ugonjwa na ni jambo ambalo linahitaji kutibiwa. Ni tofauti na hii mtu ambayo anasahau kitu labda baadaye anakumbuka. Unasahau kidogo unakumbuka. Kuna ukiingia kwenye hii hali ya kusahau, kwa mfano ukisahau kwamba leo ulitakiwa ufanye kipindi inakuwa kidogo ya unaamka asubuhi unasahau kabisa mpaka saa 4 imefika unakumbuka, kumbe kulikuwa na kipindi.
Nimeamka asubuhi.
Sasa hiyo tunaona ni shida kwa sababu tayari imesha athiri utendaji wako wa kazi wa kila siku na inaweza kukuletea madhara makubwa kama tutakavyoona mbeleni. Kwa hiyo dalili mojawapo kama nilivyosema ni kupoteza kumbukumbu, na mtu anasahau. Mara nyingi wagonjwa tuliowaona huwa wanasahau matukio ya hivi karibuni. Anaweza akakumbuka matukio ya zamani sana, akakuelezea vitu vya zamani sana, lakini matukio ya hivi karibuni anasahau. Jana anasahau nini kimetokea, leo asubuhi nini kimetokea, alikuwa wapi. Kama mmeonana asubuhi, ikifika jioni anaweza asikumbuke kwamba mlionana tena asubuhi. Kuna hali hii ikiendelea, mtu anaweza kuishia kusahau mpaka nyumbani kwake. Unasahau kabisa hii ni nyumba yako, unasahau ya nyumbani kwako, na hii inaweza ika Tuletea dalili nyingine ya kupotea. Tumeona watu wengi tu wamepotea, wameripotiwa kwamba wamepotea ambao wana umri mkubwa kidogo, lakini ukichunguza zaidi unakuta kwamba walikuwa na tatizo hili la kusahau. Kwa hiyo dalili nyingine ni mtu kusahau mazingira yake aliyozoea na kupotea. Dalili nyingine ambayo tunaiona kwa wingi ni kufifia kwa utambuzi. Ule uwezo wa kutambua, uwezo wa kufanya maamuzi. Na naposema uwezo wa kufanya maamuzi, maana yake ni uwezo wa kufanya ni ule uwezo wa kufanya maamuzi kuhusu mambo mbalimbali. Unaweza uwezo wa kufanya maamuzi kuhusu fedha, matumizi ya fedha, kujua kiasi cha fedha, labda kujua hesabu kadhaa kama ulikuwa tayari unajua hesabu, lakini unaweza ukapoteza huo uwezo na uwezo wa kufanya maamuzi kwamba ukipata changani, ule uwezo wa kutatua, kufikiri na kutatua hii changamoto huwa unapotea. Sasa hiyo dalili mara nyingi inawaletea watu ambao wanapata changamoto hizo uwezo, athari ya kurubuniwa. Kama uwezo wako wa kufanya maamuzi kuhusu mali zako, maamuzi kuhusu fedha ulizonazo umepungua, ina maana watu wanaweza wakakurubuni. Nyumba ambayo ilitakiwa iuzwe milioni 20, wewe unaweza ukauza kwa 100,000. Kwa hiyo kuna watu wanatumia mwanya huo kuwadhulumu watu kwa sababu wamepoteza huo uwezo wa kutambua na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ambayo mara nyingi tunaiona na watu wengi pia wamepoteza mali zao kwa sababu ya kuwa na dalili kama hizo.
Dokta, pengine hebu tuambie kwenye jamii yetu ya Kitanzania tunaishi na watu kama hawa, huenda hatufahamu, yaani ile dalili ya moja kwa moja kujua kwamba huyu mtu ni tayari ana ugonjwa huu ni ipi?
Asante sana. Kama nilivyosema, dalili zake kubwa ni kupoteza kumbukumbu. Hiyo ni dawa. Lakini dalili nyingine ni kama hivyo nilivyosema, kufifia kwa utambuzi. Lakini pia dalili ambayo mara nyingi tunaiona na hii huwa inajitokeza, kuna watu ambao inaweza ikajitokeza mwanzoni, lakini wengine inajitokeza ugonjwa unavyozidi kuendelea. Ni dalili ya kubadilika kwa tabia. Tabia inaweza ikabadilika kwamba tabia ambazo tumezoea mtu huyu alikuwa nazo awali, alikuwa na tabia njema, alikuwa labda sio mtumiaji wa vilevi, anaanza kuwa mtumiaji wa vilevi, alikuwa sio mwongeaji sana au mtu ambaye anaongea maneno ambayo hayafai mbele za watu, lakini unaona kuna tabia inakuwa imebadilika. Kuna watu wengine pia wanaweza wakakosa kuelewa hisia. Kuna watu wanashindwa kuelewa kabisa hisia za watu wengine. Kwa hiyo kama mara nyingi katika jamii ndugu yako anapopatwa na janga fulani, na wewe unajisikia vibaya, unampa pole. Sasa kuna watu wengine wanakuwa na dalili kama hizi, anashindwa kuelewa hisia na kuzitambua. Kwa hiyo kama mtu amepata janga, yeye anaona tu ni jambo la kawaida na hawezi kuchukua hatua yoyote, na mara nyingi unaweza ukasema huyu mtu labda ana roho mbaya, lakini kama mwanzoni hakuwa na tabia kama hizo na tukaona kwamba zimekuja mpya, inakuwa ni shida na inahitaji kushughulikiwa.
Dokta, kwa mujibu wa takwimu tunaambiwa ugonjwa huu kwa kidunia watu milioni 56 wanaumwa, lakini kwa hapa nchini Tanzania ni watu 160,000. Ni nini kinachochangia idadi hii kuongezeka?
Asante sana. Ni kweli kwamba idadi ya watu ambao wana ugonjwa inaongezeka. Kuna mambo mengi ambayo yanachangia ugonjwa huu uongezeke. Jambo la kwanza, kwanza niseme kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya ili kuondoa ugonjwa huu. Sasa mambo ambayo yanachangia ugonjwa huu uongezeke ni yako mengi. Naomba nianze na chache. Mojawapo ni tunasema ni shinikizo la damu la juu, au Kiingereza tunaita hypertension. Na shinikizo la damu la juu ambalo nazungumzia hapa ambalo linaongeza uwezekano wa kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu Ni lile ambalo halitibiwi. Umekuwa na shinikizo la juu la damu au hypertension na hujapata matibabu, hiyo inakuongezea uwezekano wa kupoteza kumbukumbu. Katika takwimu ambazo tunazo kwa sasa, imeonekana kwamba kwa mfano watu ambao wana umri kutoka miaka 40 mpaka 59, huu ni umri ambao mara nyingi ndio hizi dalili huanza hapa. Dalili zinaanzia hapa, sababu huu ugonjwa unaanza kidogo kidogo, unaweza ukakaa miaka 5 baadaye ndio unaanza kuonekana. Kwa hiyo dalili huwa zinaanza wengine kuanzia hata miaka 15. Kwa hiyo kuanzia miaka 40 mpaka 59 ndio sehemu ambayo mara nyingi kama tunataka kuondoa ugonjwa huu ni lazima tulenge ili kundi na kwa kiasi kubwa tunaweza kufanikiwa kama tutashughulikia hayo mambo. Kwa hiyo shinikizo la juu la damu ambalo halijatibiwa, na kama nilivyosema, tumeona kwamba watu wengi kama asilimia 44 ya hili kundi, wale watu ambao wana shinikizo la juu la damu hawatibiwi. Na shinikizo la juu la damu ambalo ninazungumzia hapa, unakuta kwamba mtu ambaye ana presha ya juu, ile ya juu inasoma 160 na ya chini 100 na kuendelea. Kwa hiyo 160 na kuendelea na 100 na kuendelea ile ya chini. Kwa hiyo hivi ni vipimo ambavyo ukifika hospitalini lazima upewe dawa, ukaambiwa labda utumie njia nyingine kama mazoezi na mlo na kadhalika, lakini shinikizo la juu la damu likishafikia kuanzia 160 na kuendelea na 100 na kuendelea kwa ile pressure ya chini, huwa mgonjwa lazima atumie dawa. Sasa tumeona kwa watu ambao wana umri huu wa umri wa miaka 40 mpaka miaka 59 ambao wana shinikizo la damu la juu ambalo ni 160 na kuendelea na 100 na kuendelea kwa lile la chini, huwa hawatibiwi, hawako kwenye matibabu. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinachangia, lakini mojawapo nafikiri ni kukosa uelewa. Sasa hii inaongeza sana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Na hapa nchini kwetu utafiti tuliofanya tunaona kwamba kiasi cha wagonjwa ambao wana huu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu unaosababishwa na shinikizo la juu la damu kinaongezeka. Kwa wenzetu nchi zilizoendelea mara nyingi wanakuwa na ile aina nyingine, aina inayoitwa Alzheimer. Lakini sisi hapa mara nyingi tunaona kwamba kuna hii tunaita inayosababishwa na shinikizo la juu la damu ambayo tunaita ni vascular dementia. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pili, kuna matumizi ya tumbaku. Matumizi ya tumbaku yanachangia sana katika kuongeza tatizo la kupoteza kumbukumbu, na tumeuliza kwamba katika hili kundi ambalo nimelitaja pia wapo watumiaji wengi sana wa tumbaku, na napozungumzia tumbaku na maanisha uvutaji wa sigara pamoja na tumbaku ile ambayo haichomwi, ugoro na kadhalika. Sasa tumeona kwamba kama asilimia 14 ya watu hawa wanatumia tumbaku na ni wanatumia tumbaku kwa kiasi kikubwa kuliko hata hawa wengine. Idadi yao ni kubwa kuliko watu wengine wote katika nchi hii. Kwa hiyo hili nalo linachangia. Sasa tukiweza kupunguza au kuondoa matumizi ya tumbaku, tutapunguza tatizo la kupoteza kumbukumbu, lakini pia tutapunguza madhara mengine ambayo yanasababishwa na tumbaku. Sababu nyingine ambayo naweza kuitaja ni kutofanya mazoezi, tunaita physical activity. Inaonekana kwamba watu wengi sana katika nchi hii wako physically inactive, hawafanyi mazoezi na wengine wana uzito uliopitiliza. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia. Imeonekana kwamba watu wa mazoezi kila mara nyingi huwa tunachukulia mtu ambaye kutokana mazoezi huwa yanategemea shughuli ambayo unafanya na hali yako. Kwa hiyo mara nyingi kwa kawaida watu ambao wanafanya mazoezi angalau nusu saa mara tatu kila wiki Nusu saa mfululizo kila wiki, afya zao huwa mara nyingi zinakuwa nzuri. Lakini sio mazoezi tu, pia inaendana na milo tunayotumia na vitu vingine. Sababu nyingine kubwa inayosababisha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ni matumizi ya vilevi, hususani pombe. Na katika nchi hii tumeona kuna uraibu mkubwa wa pombe ambao na watu wengi hawajapata matibabu. Kwa hiyo hili nalo linachangia sana katika ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Pombe inaathiri ubongo, lakini pia inaathiri sehemu nyingine za mwili. Sababu nyingine ambayo pia tunaweza kuondoa ni kutojua kusoma na kuandika. Hili nafikiri tunaweza kuliondoa kwa sababu katika nchi yetu kuna mipango mbalimbali katika kuboresha elimu. Kwa hiyo tukiweza kupunguza idadi ya watu ambao hawajui kusoma na kuandika, tunaweza pia kupunguza idadi ya watu ambao wana ugonjwa. Lakini tatizo jingine ambalo tunaweza pia kuliondoa ni kutoona. Kama huoni alafu hujatibiwa, ukiwa huoni vizuri alafu hujatibiwa, uwezekano wa kupoteza kumbukumbu pia unakuwa ni mkubwa, na hii inaweza ikasababishwa na mambo mengi. Kutoona kunaweza kukasababishwa na ugonjwa ambao labda huja utibu, lakini kutoona kuna kufanya wewe usiweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za jamii, usiweze kufurahia matukio mbalimbali ambayo yanachangamsha ubongo, na kwa hiyo unaweza ukaongezea pia uwezekano wa kupoteza kumbukumbu. Tatizo jingine ambalo tunaweza kuliondoa pia ni kuto kusikia. Kama mtu ana shida ya kusikia alafu asipate matibabu, hili nalo linachangia sana katika kupoteza kumbukumbu. Sasa kuhusu kutoona katika nchi hii tumeona pia kwamba kuna watu wengi sana ambao wana umri wa miaka 40 na kuendelea ambao hawaoni vizuri lakini hawajatibiwa. Kuna watu wanaoogopa kwenda hospitalini, hawapendi labda kuvaa miwani na kadhalika, lakini niseme tu kwamba usipotibu tatizo la kuona unaongeza uwezekano wa kupoteza kumbukumbu. Na pia tumeona kwamba ni watu wengi sana ambao wana matatizo ya kutosikia lakini hawajapata huduma za kuwasaidia kusikia vizuri. Hili nalo linaweza likachangia katika kuongeza ili tatizo la kupoteza kumbukumbu.
Dokta, umezungumzia watu wenye umri kuanzia miaka 40 hadi 59. Lakini tumekuwa tukiona wengine ambao wana chini ya umri huo pia wanasahau. Je, hawa nao tunawaweka kwenye huu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu au hawajafika kwenye hiyo level?
Asante sana. Na huu ugonjwa kama nilivyosema unawaathiri watu ambao wana umri mkubwa, lakini mara nyingi nimesema unaanzia kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kwa hiyo ukifika miaka 60 uwezekano wa kupoteza kumbukumbu unaongezeka kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaongeza vikakufanya upoteze kumbukumbu ambavyo unaweza ukawa navyo. Kwa hiyo tunaliona tatizo hili kwa watu wenye umri wa miaka 60 na kuendelea, lakini pia tunaliona kwenye watu wenye umri wa miaka 50, 40 hadi 59, ambalo ni kundi ambalo tukiweza kulilenga hilo kundi, kwa sababu mara nyingi magonjwa haya yanaanzia katika kundi hilo. Niseme kwamba tunaelewa kwamba kuanzia miaka 40 ni kundi ambalo wengi wetu, hata kama ulikuwa unasoma, ulikuwa una maisha mazuri, hapa ndipo watu wengi wanaanza kuwa na maisha mazuri. Kama alikuwa anatembea kila siku anafanya mazoezi, sasa hivi ana usafiri, anaanza kutembea huku amekaa. Sasa na yenyewe inakuongezea uwezekano mkubwa. Ndio maana tunaona watu wengi wakishafikisha miaka 40 na kuendelea, hata ile hali ya kufanya mazoezi inaongezeka kutokana na mabadiliko katika hali zao za kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo ili kundi tukiweza kulilenga ili Tunaweza kupunguza kiasi kikubwa sana cha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Lakini pia kwa watu wenye umri wa miaka 60 na kuendelea, tukililenga hili kundi na lenyewe tunaweza tukapunguza. Kuna kundi pia la watoto kama la watu ambao wana umri wa miaka 40 kushuka chini ambalo nalo tukililenga tunaweza kupunguza ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Na hili kundi tukilenga vitu kama kujua kusoma na kuandika, watu wakaenda shule, tukahakikisha kwamba hawatoroki, wanamaliza. Na tunashukuru kwamba mtaala unasema kwa sasa, mtaala huu mpya unasema kwamba watu wasome miaka 10. Kwa hiyo hiyo kama itazingatiwa na ubora wa elimu utaboreshwa, tuna uwezekano mkubwa sana wa kulenga hili kundi. Tunawaona pia watu ambao wana umri chini ya miaka 40 ambao wanapoteza kumbukumbu na wanaweza pia wakawa na magonjwa mbalimbali ambayo yanachangia katika kupoteza kumbukumbu. Lakini kwao mara nyingi hivi viashiria ambavyo nimevitaja huwa ni wachache wanavyo, kwa sababu hivi vinazidi kuongezeka jinsi umri unavyokwenda. Na mara nyingi hili kundi la miaka 40 na chini tu, mara nyingi tukilenga vitu kama kujua kusoma, kuandika, pia tukilenga zile sababu nyingine ambazo nimesema, kusikia, tatizo la kusikia, kuona, kufanya mazoezi, kutibu shinikizo la juu la damu na kupunguza matumizi ya vilevi kama pombe, tunaweza kupunguza tatizo hili.
Dokta, hebu tuzungumzie madhara sasa endapo mtu akajigundua tayari anao ugonjwa huo kupoteza kumbukumbu lakini asipate matibabu, anaweza akapatwa na madhara gani hasa?
Asante sana. Madhara yako mengi, madhara yako mengi. Bahati mbaya sana magonjwa ya kupoteza kumbukumbu, hasa ugonjwa huu ambao tunauita wa Alzheimer, ni kati ya magonjwa ambayo yanaua moja kwa moja, kwamba ugonjwa ukishaingia kichwani mara nyingi unaweza ukakusababisha ukafa, kwa sababu kinachotokea ni kwamba kwa mfano kwenye Alzheimer kuna aina fulani ya protein ambazo zinasambaa kwenye ubongo. Sasa zikisambaa kwenye ubongo, zinasambaa zinaenda kwenye maeneo ambayo yanahifadhi kumbukumbu, zinaenda kwenye maeneo ambayo yanahusika na lugha, kwenye maeneo yanayohusika na kuona. Mwisho wa siku zinaenda zinafika mpaka kwenye maeneo ambayo yanatusaidia kutembea, maeneo ya ubongo ambayo yanatusaidia kuona, mengine yanayosaidia mpaka kuendesha moyo. Sasa ugonjwa huu ndio maana nimesema unaua moja kwa moja, unaweza ukaua, tofauti na magonjwa mengine ya akili ambayo yanaweza yasikuue moja kwa moja, yani yanasababisha vitu vingine ambavyo vinakusababishia wewe ufe. Lakini huu wa kupoteza kumbukumbu hasa ule wa Alzheimer unaua moja kwa moja. Kwa hiyo madhara ya kwanza ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu inaweza kukusababishia kwanza tunasema ni kuugua. Kuugua sio kama ni morbidity, ndio huwa mara nyingi tunasema morbidity. Sasa watu wanapougua, unapougua ina maana kwamba utendaji wako wa kazi unakuwa mdogo. Kwa hiyo unashindwa kutekeleza majukumu yako ya kila siku. Unaposhindwa kutekeleza majukumu yako ya kila siku na hata hali yako ya uchumi nayo inadorora. Kwa hiyo hiyo nayo ni madhara mengine ya kiuchumi. Lakini tunaona kwamba watu wanapougua serikali inaingia gharama kuwatibu. Mtu anapo ugua kwa sababu ya matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, matumizi ya vitu vilevi vingine, huwa pia kuna gharama kwa upande wa nchi, lakini kuna gharama kwa mtu binafsi. Mtu anapougua ina maana kwamba familia inatumia gharama, anatumia rasilimali zake alizo nazo. Kwa hiyo badala ya kufanya mambo mengine, rasilimali hizi zinapotea katika kutibu haya matatizo. Na Na ni mambo ambayo tungeweza kuyaepuka kama nilivyosema, ni vitu ambavyo vinaweza vikaepukwa, lakini tuna madhara yake ni hayo. Kwa hiyo kuna madhara ya kiuchumi lakini ambayo yanatokana sasa na lakini kuna madhara mengine ambayo ni ya kijamii. Mtu kama huyu, mtu anapopoteza kumbukumbu anashindwa kushiriki katika shughuli mbalimbali na unyanyapaa unaongezeka. Kwa hiyo anashindwa kushiriki katika shughuli za kijamii, katika kusaidia katika kuongeza uchumi. Kwa hiyo nayo inaleta madhara kijamii kwamba huyu mtu anaweza akawa akatengwa kutokana na hali yake ya kupoteza kumbukumbu. Madhara mengine kama nilivyosema ni kupotea kwa nguvu kazi. Watu wanaweza wakastaafu mapema. Ukipata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ukashindwa kufanya majukumu yako, ina maana hutaweza kufanya kazi. Kama ulikuwa mtumishi utastaafishwa, wanasema unastaafishwa kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi, watu ambao wangetakiwa wafanye kazi vizuri, tunapoteza nguvu kazi mapema sana. Kwa hiyo unapopoteza nguvu kazi na uchumi unapungua kidogo, kwa sababu wale watu wangechangia katika uchumi.
Dokta, tumezungumzia kwamba watu hawa ni kuanzia miaka 49, lakini pia kwenye jamii tumekuwa tukiona kwamba mtu ambaye ana ugonjwa huu, huenda tulikuwa hatufahamu kwamba ni ugonjwa. Tumekuwa tukiona mtu ambaye ana tatizo hili, kwanza tunamchukulia kama ni mzee, alafu pili tunamchukulia kama ni mtu ambaye anachekesha. Ni madhara gani jamii inaweza ikapata wakati namhudumia mtu huyu ambaye tayari ana ugonjwa huu wa kupoteza kumbukumbu?
Asante. Kwanza niseme kwamba nilichukulia hili kundi la miaka 40 mpaka 49 kwa sababu ni kundi ambalo tukiweza kulilenga tunaweza kupunguza kiasi kikubwa cha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Lakini mara nyingi huu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu unaonekana kwa watu ambao wana miaka 60 na kuendelea, ndio ambao wana kiasi kikubwa cha kupoteza kumbukumbu. Lakini nikasema kwamba huwa unaanzia kwenye hili kundi la 40 mpaka 49, hapa ndio unapoanzia. Sasa ukifika, kwa sababu ukichukua miaka kama 15, kuna magonjwa mengine yanakaa kwa muda mrefu kidogo kabla hayajaonekana. Kwa hiyo ukija kufika miaka 60 ndio ugonjwa unaonekana pale. Kwa hiyo unaanzia kwenye hili kundi la miaka 40 mpaka 49, lakini dalili nyingi tunakuja kuziona baada ya hiyo miaka, baada ya miaka 60, miaka 60 na kuendelea tu tunaona dalili zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo umeniuliza kuhusu madhara ambayo mtu jamii inaweza ikapata. Huu ugonjwa upo kwenye kundi la magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo unapomhudumia mtu aliyepoteza kumbukumbu hupati madhara, sio ugonjwa wa kuambukiza. Ni ugonjwa ambao hauambukizi. Kwa hiyo jamii haina haja ya kuwanyanyapaa hao watu. Tunatakiwa tuwapende, tuwajali, ni ndugu zetu na tuwasaidie. Na sio ugonjwa wa kuambukiza, ni uko katika kundi la magonjwa ambayo hayaambukizi na tunahitaji kuwatunza na sio kuwacheka. Katika nchi hii tuna changamoto kwamba wagonjwa wengi hasa wale wanaopoteza kumbukumbu hawafiki katika vituo vya afya, wako nyumbani, na hatuna ni kwa sababu watu hawana uelewa. Maana mwaka huu katika maadhimisho ya siku ya kupoteza kumbukumbu tunahamasisha watu waulizie, wapate taarifa kuhusu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ili wasiwafishe watu ndani, ili waweze kufika hospitalini. Na katika ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu una aina nyingi. Kuna aina nyingine ukiwahi hospitalini mapema unaweza chanzo kikagundulika, kwa sababu viko vyanzo vingi vya aina nyingi za magonjwa ya kupoteza kumbukumbu, lakini kuna mengine ambayo tunaweza kukupatia matibabu na kumbukumbu zikarejea kabisa. Magonjwa mengine ya kupoteza kumbukumbu bado yana dawa ambazo zinafanyiwa majaribio na zimeonyesha kwamba zinaweza zikabadilisha kabisa ugonjwa huu ukawa ni ugonjwa ambao unatibika, kwa sababu wenzetu wamefika sehemu mahali ambapo wanaweza waka Dawa ikaondoa zile protein nilizozisema kwenye ubongo ambazo zinasambaa zinaathiri maeneo mbalimbali ya ubongo. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinaondoa hizo protein. Kwa hiyo na dawa hizi mara nyingi zinafanya kazi kwa watu ambao ugonjwa haujafika hatua kubwa, hatua za awali, na ndio maana tunasema watu wakiweza kuja hospitalini mapema ni rahisi kugundua chanzo na kuweza kuwapatia matibabu stahiki.
Dokta, umezungumzia hapo kama mtu atawahi kuja hospitali na kujua kuna kipimo maalum cha kuweza kugundua kwamba huyu mtu, yani kama tunavyoenda tunapima malaria, tunapima typhoid, mtu anaweza akatoka nyumbani akaja, kuna kipimo maalum cha kuweza kujigundua kwamba mimi tayari na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kwa hapa nchini Tanzania?
Asante sana. Vipimo vipo, vipimo vipo vya aina nyingi, na sisi mara nyingi tunaanza kuchukua historia, tunaanza dalili zilianzaje, kwa sababu haya magonjwa kama nilivyosema yapo ya aina nyingi. Kuna mengine yanaanza na kupoteza kumbukumbu, mengine yanaanza na kuona labda vitu ambavyo havipo, mengine yanaanza na kupoteza usikivu, mengine yanaanza na mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo tukichukua historia ya ugonjwa tunaanza kupata kidokezo kwamba huenda ni aina hii fulani. Tukishamaliza kuchukua historia, kuna vipimo tunafanya sasa kuangalia kama huu ugonjwa, kutafuta aina ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Viko vipimo vya aina nyingi. Kwa hiyo kuna vipimo vingine vya damu ambavyo vinaangalia labda, je, kumbukizi ambayo yanaweza ambayo mtu anayo ambayo yanachangia katika kupoteza kumbukumbu. Labda tunaangalia pia kiwango cha, tumezoea kuangalia kiwango cha vitamin B12, tunaita vitamin B12 na folate. Hivi ni vitu ambavyo vinatibika na mara nyingi kuna watu ambao wanapoteza kumbukumbu kwa kukosa hizi vitamin. Sasa kwa hiyo tukifanya hivyo vipimo na vipo, tunajua kabisa kuna maambukizi mengine, kwa mfano kaswende ambayo inatibika na yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anapoteza kumbukumbu kwa sababu ya kaswende, au mtu anapoteza kumbukumbu kwa sababu ana maambukizi ya virusi vya HIV au VVU ambavyo havijatibiwa. Kwa hiyo tunaangalia vitu vyote hivyo na kama mtu ana aina hiyo tunamtibu. Lakini kipimo kinachofuata sasa, kuna vipimo vingine tunaita vya kisaikolojia, tunapima tunaita vya neuropsycholojia. Kwa hiyo tunapima kumbukumbu zako. Kuna vipimo ambavyo tunavyo, tunakuuliza maswali kadhaa na wewe tunakupa maswali kadhaa unafanya, tunaona, tunaangalia ni maeneo gani ambayo namna unavyojibu na kadhalika.
namna ninavyojibu,
Kama kwenye ubongo uzuri mmoja, kuna maeneo ambayo yanahusika na hesabu, kuna maeneo yanayohusika na lugha, kuna maeneo yanayohusika na kumbukumbu hizo kama nilivyotaja. Sasa tukiona wewe vipimo vyetu vya neuropsycholojia vinaonesha labda kwenye hesabu wewe hesabu zina shida, tunaanza kujua labda kuna sehemu fulani ile inayohusika na hesabu kwenye ubongo ina shida. Tukiona mara nyingi wewe kwenye lugha ndio una shida kubwa, kwa sababu kuna watu ambao unakuta ugonjwa wao wa kupoteza kumbukumbu umeanza na lugha.
Haijalishi ni lugha gani.
Haijalishi. Kwa hiyo mara nyingi wanaanza kupoteza lugha ya tatu au ya pili. Ile lugha ambayo umeanza kujifunza tokea ukiwa mdogo inakuwa ya mwisho kupotea. Kwa hiyo tukifanya vipimo kama hivyo tunajua kabisa huyu mtu aina yake inaelekea kwenye aina fulani kwa kuangalia vipimo vya kisaikolojia. Kwa hiyo tukishakupa kuna vipimo vingi tu vinajumuisha hesabu. Kama hujui kusoma hata kuandika, tuna vipimo vya watu kama hao pia. Watu ambao hawajui kabisa kusoma wala kuandika, kuna vipimo ambavyo tumefanyia majaribio na vinaonekana kutusaidia katika kuwagundua watu ambao hawajui kusoma wala kuandika lakini wana tatizo la kupoteza kumbukumbu. Halafu kipimo kinachofuata ni kipimo cha tunaita cha kuchunguza ubongo. Sasa tunafanya vipimo kama CT scan au MRI. Tunaangalia sasa ni vitu gani viko katika ubongo. Kwa sababu kama una kaswende ambayo ipo kwenye mfumo wa fahamu, tukifanya MRI tutaona au CT, kuna wengine wanaweza wakaonesha dalili fulani fulani, tukajua kabisa hii inaelekea huko. Kama una huu ugonjwa labda wa Alzheimer, tukifanya MRI kuna maeneo ambayo tunaweza tukaona ubongo umefifia na kadhalika, na kuna sehemu huwa unaanzia. Kwa hiyo tunajua kabisa haya maeneo ambayo MRI imeonyesha yana shida, mara nyingi tunaona yanaathirika katika aina fulani ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo ni aina nyingine, lakini siku hizi kuna vipimo vipya vya damu. Bila ugonjwa kama Alzheimer unaweza ukafanya kipimo cha damu, ukatoa damu ukaenda ukapeleka maabara ikaonyesha kwamba huyu ana ugonjwa wa Alzheimer ambao wa kupoteza kumbukumbu. Sasa hivyo vipimo vijafika hapa kwetu, lakini tunategemea jinsi tunavyoendelea vitafika. Na ili niseme tu kwamba tunafanya utafiti katika hospitali yetu pia unahusisha hivi vipimo vya damu ambavyo vitasaidia katika kupima ugonjwa huu kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo kuna wenzetu kama nilivyosema, ukienda maabara, ukienda kwao wakihisi ni Alzheimer, wanatoa damu, wanaenda kupima na wanakuambia huyu ana Alzheimer. Wengine wana vipimo ambavyo vinatumika kuangalia hizi protein kwenye ubongo. Wanazipima kabisa kwenye ubongo na wanaweza wakaangalia kiasi, kwa sababu umri unavyoenda, kuna wengine hizi protein unakuta zipo kidogo, lakini sio nyingi kama watu ambao wameshaanza kuonesha dalili za kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo vipimo vipo. Kwa kifupi vipimo vipo na kutegemeana na aina ya ugonjwa, ndio sasa tunavifanya kutegemeana na aina ya ugonjwa ambao tunahisi huyu mtu anaweza akawa nao.
Dr. Damas, kwa mujibu wa zile takwimu tunaambiwa kwa nchi ambazo zimeendelea wameweza kufanikiwa kupunguza ugonjwa huu kwa 50%. Tanzania sisi tuna nafasi gani?
Asante sana. Na niseme kwamba kwa Tanzania tunaweza kupunguza ugonjwa huu kwa zaidi ya 50% kama tukizingatia vile vitu ambavyo nimesema. Huu ugonjwa ni wanaita ni mtambuka. Kwa hiyo unahusisha sekta na wadau mbalimbali. Ili tuwa tatizo hili tunahitaji wadau mbalimbali waweze kushirikiana na sekta mbalimbali tuweze kushirikiana ili kuondoa, kwa sababu Wizara ya Afya sisi wataalam tuna sehemu ya kufanya, Wizara ya Afya ina sehemu ya kufanya, Wizara ya Elimu ina sehemu ya kufanya, Wizara ya Kilimo ina sehemu ya kufanya, kwa sababu tukizungumzia matumizi ya tumbaku, kuna wakulima wa tumbaku. Sasa tunaendelea kulima tumbaku lakini bado ina madhara. Kwa hiyo wadau kama Wizara ya Kilimo wakikaa pamoja wanaweza wakaja na zao mbadala ambalo wakulima wa tumbaku wanaweza wakatumia, tukapunguza matumizi ya tumbaku na tukapunguza pia matumizi ya, tukapunguza uwezekano wa kupata haya magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya tumbaku ikiwemo ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu.
Dokta, pengine hebu tuambie, ukiachilia hizi tahadhari ambazo unatuambia tuchukue, mtindo wa maisha, kupunguza kufanya baadhi ya vitu, kuna matibabu ya moja kwa moja ya ugonjwa huu na mtu anapona kabisa?
Kama nilivyosema, matibabu yanategemea aina ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ulionao. Kwa sababu tunaposema ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, kuna magonjwa mengine mengine hapo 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 katikati. Kuna aina mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna aina ile tunayoita Alzheimer. Ile aina ndio iko kwa wingi. Ukiwa na wagonjwa 100, wagonjwa 70 unategemea watakuwa na Alzheimer na wao wengine watakuwa na magonjwa mengine. Kwa hiyo kama ugonjwa wako wa kupoteza kumbukumbu unasababishwa labda na ukosefu wa vitamin, tuseme vitamin B12, tuna uwezo wa kukutibu kabisa na tuna guidelines au maelekezo yanayohusu namna ya kutibu watu ambao wana vitamin B12 deficiency, upungufu wa vitamin B12. Kwa hiyo tukitibu hilo tunaweza. Kama unapoteza kumbukumbu kwa sababu labda una kaswende, dawa za kaswende zipo na unatibiwa. Kama unapoteza kumbukumbu kwa sababu una maambukizi ya VVU, dawa yake kubwa, ukiacha haya vitu vingine ambavyo tunaweza kufanya, dawa yake kubwa ni kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, hivi tunaita ART. Kwa hiyo tukitumia hizo, kama mtu anatumia dawa ni rahisi, uwezekano wa kupoteza kumbukumbu huwa unapungua. Lakini kwa mfano huu ugonjwa wa Alzheimer una dawa baadhi ambazo huwa zinasaidia kurejesha kumbukumbu kidogo, sio sana, lakini unasaidia kurejesha kumbukumbu na zinakusaidia pia usipate madhara mengine. Lakini kama nilivyosema, matibabu mengine ambayo wenzetu wanafanya ni yale ya kuondoa zile protein za Alzheimer kwenye ubongo, ambayo sasa hivi zipo kwenye hatua nzuri na zimeonyesha mafanikio, na maeneo mengi tu kuna maeneo ambayo wamezikubali, zipo sokoni, zinatumika. Lakini kama nilivyosema, zinatumika sana kwa watu ambao wana ile hatua ya mwanzoni, wako kwenye hatua ya mwanzo ya huu ugonjwa. Na pia hizi dawa ambazo zinaondoa protein kwenye ubongo zinahitaji rasilimali nyingi, kwa hiyo inahitaji kujipanga kidogo ili kuweza kuzitumia. Kwa hiyo matibabu niseme kabisa yapo, matibabu yapo kutokana na aina ya ugonjwa ulio nao. Kuna matibabu yale niliyosema ambayo sio ya dawa, kuna matibabu ambayo ni ya kisaikolojia. Labda tunakupa shughuli ambazo unaweza ukafanya zikachangamsha ubongo. Hilo nalo linaonyesha kuna vitu tunaita cognitive stimulation therapy. Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo ambavyo vinakusaidia ubongo uweze kuchangamka. Lakini pia kuna matibabu ambayo sio ya, ambayo yanahusu familia. Tunatibu familia. Tunapotibu familia maana yake ni kwamba tunaangalia vitu ambavyo familia inaweza ikafanya kuzuia ugonjwa huu na msaidia mtu ambaye anapoteza kumbukumbu. Kama nilivyosema, ugonjwa ukifikia hatua ya tuseme mtu amestaafishwa, ni kwamba hawezi kufanya kazi kwa ufanisi na amestaafishwa. Huyu mtu tunachunguza, tuna vipimo tunafanya kuangalia, je, anaweza kuendesha maisha yake mwenyewe? Je, anaweza kufanya maamuzi kuhusu matumizi ya rasilimali alizo nazo kama fedha? Kwa sababu mtu anaweza akastaafishwa alafu amepewa milioni nyingi tu za hela, lakini tunajua tumefanya vipimo tunaona kabisa kwamba huyu mtu maamuzi yake kwenye fedha hayapo vizuri. Kwa hiyo inabidi sasa tukae na jamii, kuna sheria kabisa zinatuelekeza vitu vya kufanya ili huyu mtu aweze kusaidiwa, ili apatikane msimamizi ambaye anaweza kusimamia mali za huyu mtu zisipotee, na yeye akaisha marefu na mazuri baada ya kustaafu.
Dokta, tuna dakika 3. Hebu tuambie sasa, ni upi mchango wa Hospitali ya Taifa ya Afya Akili Mirembe kuhakikisha tunadhibiti ugonjwa huu, lakini pia ni upi wito wako sasa kwa wananchi?
Asante sana. Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili ipo mstari wa mbele kabisa inahakikisha kwamba wataalam kwa kushirikiana na Wizara ya Afya inahakikisha kwamba wataalam wapo kwa wingi ili kuweza kuwasaidia wananchi, na pia tunatoa elimu na pia tunafanya tafiti kama nilivyotaja, kuna utafiti ambao tunafanya unahusisha nchi 9 barani Afrika unaitwa READ, na tunaangalia vinasaba vinavyosababisha ugonjwa wa Alzheimer wa kupoteza kumbukumbu, na tunategemea huko mbeleni tutakuwa na dawa ambazo zitaweza kutibu moja kwa moja ugonjwa huu, kwa sababu hivi vinasaba vinaweza vikatofautiana kutokana na jamii za watu mbalimbali. Kwa Kwa hiyo tukigundua vinasaba ambavyo vinasababisha ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu ambavyo viko kwa wingi Tanzania, ni rahisi kutengeneza dawa ya moja kwa moja ambayo itafanya kazi vizuri katika jamii yetu. Kwa hiyo hospitali iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, lakini tunatibu hao wagonjwa na tunahakikisha pia kwamba tunashirikiana na Wizara ya Afya na wadau wengine kama Bohari ya Dawa ya Taifa kuhakikisha kwamba dawa ambazo zimeonekana kwamba zinawasaidia hawa wagonjwa wa kupoteza kumbukumbu zinapatikana. Hilo ndio tuko katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Wito wangu ni kwa wananchi ni kwamba huu ugonjwa unazuilika na kama tutazingatia mambo ambayo nimeyataja. Na wagonjwa hawa, wito wangu mwingine ni kwamba wagonjwa hawa tusiwafiche ndani. Kama kuna mtu ana changamoto ya kupoteza kumbukumbu aende katika vituo vya afya aweze kupata matibabu stahiki. Kwa sababu tumeona baadhi ya haya magonjwa mengi ya kupoteza kumbukumbu, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya ili viwasaidie wananchi. Kwa hiyo wananchi waulizie kuhusu ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu, waulizie taarifa, wasiogope, waulizie taarifa ili tuweze kupunguza unyanya juu ya ugonjwa huu wa kupoteza kumbukumbu.
Dr. Damas, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, naona na muda wetu umeisha.
Asante sana.
Shukrani sana, uwe na majukumu mema.
Asante sana.
Mtazamaji wa Channel 10, mpaka kufikia hapa Dodoma sisi tunakuwa hatuna la ziada. Nilikuwa nazungumza na daktari bingwa mbobezi wa afya ya akili na mfumo wa ufahamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Na mada yetu tulikuwa tunazungumzia madhara ya ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Mpaka kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada. Mimi ni Roda Simba, lakini nilikuwa na mwenzangu Kuringe Mongi ambaye alikuwa ni msimamizi wa matangazo haya. Na mpaka sasa nakuwa sina la ziada, narejesha matangazo haya hapo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya marudio ya taarifa ya habari ya asubuhi njema.